Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Leo ni siku ya wahandisi na kazi kubwa ambayo wahandisi wanafanya katika jamii zetu inafahamika, na hii leo ni siku maalum kabisa ambayo imewekwa kutambua mchango wao katika jamii. Lakini licha ya hayo, yapo mengi ambayo yanawahusu ambayo tutajadili hapa kwa kina, na tutafahamu pia mengi ambayo yataenda kujiri kwa siku hii ya leo, tukiwa tumebahatika kutembelewa na wahandisi mbalimbali kutoka hapa nchini, na tunaye hapa mhandisi George Kazingo ambaye tutazungumza naye. Karibu sana mhandisi George.
Asante.
Tuko pia na mhandisi Shangwe Mgaya, karibu sana.
Asante.
Tuko pia na mhandisi Jackson Mwita, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Na heri ya siku ya wahandisi.
Karibuni sana.
Asante.
Ila kuna watu wana majina mazuri sana na kimsingi majina yao yanakuwa pia yanafanana jinsi walivyo.
Shangwe.
Yaani yaani na yeye mwenyewe ukimuona, yaani muda wote ana furaha.
Nalijua tu. Ni shangwe.
Yaani ni full shangwe yani.
Na pengine tuanzie kwako.
Tuanze na shangwe.
Na maana ya siku hii pia kwako kama mhandisi.
Ya tarehe kama ya leo, kwanza kabisa ni kumbukumbu ya kazi kubwa ambazo wahandisi wamezifanya duniani kote, na ndio maana ni siku ya wahandisi duniani. Lakini ilianzia kwa mhandisi mmoja huko India ambaye anaitwa Sir MV, ambaye alifanya kazi kubwa sana, ambaye sasa yeye alizaliwa tarehe kama ya leo. Kwa hiyo kwa kupitia yeye ndipo tunakumbuka kazi zote na mazuri yote ya kihandisi yaliyofanyika. Ndio maana leo tuko hapa kusherehekea pamoja.
Kwa hiyo ni siku ya shangwe kwa wahandisi.
Full shangwe.
Ukiangalia taaluma hii hapa nchini, unaona imepiga hatua kiasi gani?
Kwa kweli mimi naona hatua ni kubwa, hata ukipita sehemu mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam utaona mfano kama daraja lile la Ubungo ambalo tunaliita la Kijazi, kuna Tanzanite Bridge, lakini pia
Tena ile Tanzanite ile project imesimamiwa na mhandisi tena mwanamke. Kumbuka vizuri.
kwa hiyo hata wanawake wahandisi wapo wengi na wanafanya kazi kubwa, lakini pia tuna project ya stesheni ambayo iko vizuri, lakini pia tuna stendi ya Magufuli. Hizo zote ni project ambazo wahandisi wanazifanya na mabadiliko ni makubwa. Hata ukipita mjini, kila sehemu ukiona utaona jengo kubwa la kisasa linainuka. Kwa hiyo hizo kazi zote ni kazi za wahandisi, na uzuri wa kazi za kihandisi zinajionyesha, wala huhitaji kuongea. Utaona watakaa, watafanya michoro, watafanya mambo mbalimbali, lakini baadaye matokeo utayaona kwa macho na yanavutia. Lakini pia hata PSSF building iko vizuri. Kwa hiyo hata ukipita mjini utaona. Uzuri yani, nilipata bahati ya kutembelea Marekani mwezi wa 4.
Oh.
Kwa hiyo ukiangalia saa nyingine ukipita mitaa fulani hapa mjini utaona yani kama uko Marekani hivi kwa Joe Biden. Hizo zote ni kazi za kihandisi.
Kabisa kabisa.
Zinakuleta karibu zaidi.
Yeah.
Mhandisi George ametueleza hapa bwana, kazi za wahandisi hawaongei sana, kazi zinaonekana.
Yeah.
Kwa taaluma hii na kazi ambazo mmekuwa mkizifanya, wapo pia vijana wengi ambao wanatamani kuingia katika taaluma hii.
Yes.
Mnadhani nini hasa mnatamani kuwaambia katika uchaguzi huu?
Naweza kusema kwamba katika zama tulizopo ni zama ambazo ni za sayansi na teknolojia, na ni zama ambazo tunahitaji watu wengi sana katika uwanda huu wa sayansi na teknolojia. Na ukiangalia sisi maengineer tuko hapa katikati, yani tuko ndo center ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ninaweza kuambia kama kuna mtu angekuwa anachagua leo kwamba mimi nikawe nani katika maisha, angeweza kuchagua katika taaluma hii ya uhandisi. Ni taaluma ambayo ninaweza kusema kwamba ina play role kubwa sana katika nyanja zote. Ukiingia kwenye usafirishaji, kilimo, ukiingia katika hata urushaji wa matangazo hapa.
Hata hapa.
Ukienda sehemu tofauti tofauti utakuta engineer ana play role kubwa katika maisha ya kila siku ya mwanadamu.
Ukisikia gari inanguruma hapo nje kwenye barabarani, ujue ni engineer anafanya kazi.
Injinia kafanya yake.
Yes, ukisikia ndege inapita juu, ukisikia kitu chochote ambacho kinaendelea katika ulimwengu wote huu wa kwetu, urushaji wa matangazo, nadhani nyie mnajua sana hapa, mtakuwa na wahandisi
Wapo.
Tunao.
wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kwa namna gani ambavyo ina uwanja mkubwa wa kazi, lakini ukiachana na kazi, sehemu kubwa tunaweza kufanya kazi.
Kabisa kabisa. Sasa wakati Shangwe anasema amefika Marekani, natamani basi na mimi unipe nafasi ya kuelezea nimefika wapi. Mimi nimefika sana Morocco.
Morocco ipi?
Ikiwa naelekea posta.
Haya. Jackson, tumeongea hapa uchaguzi wa taaluma.
Yes.
Inaonekana bana idadi ya wahandisi wanaume ni wengi kuliko wanawake.
Yeah.
Sasa kutaka kumuuliza Shangwe kwanza, nisikie kutoka kwako. Kwa nini unaona bado hilo likiwepo ingawa tumeona pia idadi ya wanawake ikiwa imeongezeka? Kwani masomo ya uhandisi ni magumu au nini hasa?
Okay. Nashukuru kwa labda tu niseme hivi kama tulikuwa na mkutano ambao unaendelea hata sasa bodi ya mainjinia na jana of course takwimu ya wahandisi wa kike imetolewa ni 13% kati ya 100. Unaweza kuona kwamba idadi bado ni ndogo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu jana alisisitiza miongoni mwa ile ERB management inachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba idadi ya jinsia ya kike katika tasnia ya uhandisi inaongezeka. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa kadri tunavyozidi kuendelea tutakuwa na idadi kubwa ya wahandisi, na kumekuwa na hofu ambayo imekuwa ikiwasababishia hasa jinsia ya kike wasiingie katika masomo haya ya sayansi. Unaambia bwana, hesabu ni ngumu, ili haishikiki, kwa inakuwa inawatia hofu baadhi ya asilimia kubwa kukimbia yale masomo ya sayansi, wanakuja kusoma arts, na hiyo ni nzuri kwa nafasi zake, ila kwa sababu leo ni sikukuu ya uhandisi tulizungumzie hili.
Tupigie chepuo
Yes,
Kabisa kabisa.
uhandisi.
ila ni kwamba ukiweka nia inawezekana. Wote ambao leo hata tunazungumzia 13% waliweka nia. Hakuna kitu kigumu, lakini kitu kigumu kinaanzia kwenye akili. Lakini ukisha set your mind kwamba hili jambo linawezekana, hamna kinachoweza kushindikana.
Kabisa. Sasa katika hili la idadi ya wahandisi wanawake kuwa ndogo, tumsikilize Shangwe kwa sababu kama wanasema ni ngumu, mbona
Shangwe anaweza.
Shangwe ya shangwe kwa
tunaona ambao wanaweza. Labda Shangwe tuambie ilikuwaje, wewe uliwezaje, ulifanikiwaje?
Kama alivyosema mhandisi hapa, changamoto inaanzia na mindset. Tukiwepo
Mtazamo.
shuleni, mi nakumbuka wakati niko darasa la pili, watu walinitishia wakasema, wewe hesabu za kuzidisha kuanzia tebo ya kwanza hadi ya 12 ni ngumu sana. Na mimi nikawa nasema sijui nitaweza. Kuna ile hofu. Kwa sasa kama ufahamu wako umeutuni kuogopa, mwalimu akiingia tu wa hesabu akianza kufundisha moja mara moja unaanza kutetemeka, mbili mara mbili. Sasa inategemeana. Mimi nachojua mwanamke ni mtu ambaye ana nguvu, na kama tunavyoona nchi yetu tu yenyewe saizi tulikuwa tunasema kwamba rais mwanamke hawezi kuja kuongoza kwenye nchi, lakini leo tuna mama ambaye anatuongoza.
Mashallah.
Kwa hiyo tayari kwa wale ambao walikuwa wanasema haiwezekani, wameanza sasa kubadilisha mindset kwamba hata mwanamke anaweza akakaa akaongoza nchi. Kwa hiyo ni mindset, yani tumekuwa tukiambiwa vitu negative, na bahati mbaya akili zetu zimekuwa zikipokea vitu negative. Yani vitu negative tunavipa kipaumbele kuliko vitu positive. Na ndio maana siku zote hata kwenye mitandao ya kijamii ukiona mtu kaandika kitu negative, kitu ambacho hakivuti, kila mtu lazima akishadadie. Kwa hiyo negativity inapewa kipaumbele kuliko positivity.
Kabisa.
Positive, yeah.
Kuna mtu mmoja alishaniambia, na pia mi huwa ni mwandishi wa vitabu na kitabu nimeandika, na pia huwa nasoma vitabu, anasema kwamba
Oh. Tuambie kinaitwaje?
Kinaitwaje? Na kinahusu nini kwa kifupi?
Watu
sasa hapo sasa leo kwa sababu ni siku ya uhandisi, ngoja tuendelee tu kwanza, tutaongea baadaye.
bahati ya kukitangaza.
Kinahusiana na mambo ya kijamii. Mi pia ni mhandisi lakini na Na mambo ya kijamii, ni mama na mtoto ana changamoto ya usonji au autism. Kwa hiyo nimeandika kitabu ambacho kiko hadi Amazon.
Sawa, sawa. Sawa.
Kinaitwa The Victorious Journey of a Woman Raising a Child with Autism.
Hongera sana. Naona sasa.
Yeah, kwa hiyo nimeandika. Kwa hiyo sasa nishasoma kitabu kimoja kinasema kwamba usipende yani kusoma vitu negative. Vitu negative vinakusababisha uishi maisha ambayo sio sawa. Yaani kuna vitu ambavyo ukikaa unaweza ukavifanya, lakini kwa sababu umeweka mfumo wako kinegative hautaweza kuvifikia. Kwa hiyo mimi na toka nilivyosoma hicho kitabu anasema kwamba kuna sehemu kwenye mfumo wa fahamu yako ukizoesha vitu negative unakuwa mwoga, unakuwa unashindwa kuthubutu na kujaribu.
Kwa mabinti watakiwa na mtazamo chanya.
Mtazamo chanya kwanza kwamba naweza, anachoweza mwanamme na mimi mwanamke naweza. Wote tuliumbwa, tulikaa tumboni kwa mama miezi 9, tukatoka, hakuna tofauti, tuliachwa, tukalelewa mazingira yale yale. Kwa nini mwanaume aweze kuliko mwanamke? Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo confidence unaweza ukaenda ukafanya lolote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba tatizo ndo hilo. Na baada ya hapo sasa nikiangalia historia sasa wale tuliosoma nao, ukifika la 7 kuna wengine sasa kwa sababu shule tayari wameshapokea vitu vingi negative, unashangaa mwingine anaenda anaamua sasa bora niende nikaolewe. Na unashangaa anashindwa kuendeleza ndoto zake, anaishia safari hivyo. Kwa hiyo mnajikuta mnaoanza tena form 1 wanaume wako wengi kuliko wanawake kutokana na negative ambazo tukiwa tukipokea.
Yes.
Lakini pia katika yale masomo sasa kuchagua form 2 tulikuwa tunachagua masomo wa sayansi wanajulikana ni wapi, wa art nao wanajulikana. Kwa hiyo kila mtu, wewe unaenda wapi? Mimi nitasoma sayansi. We, ni ngumu.
Hiyo ni wanaume.
Kuna mtu alisoma sayansi akafeli. Kwa hiyo kila mtu anakuogopesha. Inahitaji confidence kweli kweli. Na confidence sasa inategemeana pia malezi uliolelewa.
Yeah.
Mimi nashukuru Mungu, babangu alikuwa akiniambia yani, Shangwe wewe unaweza chochote. Kwa hiyo yani vile nilikuwa na vimba yani. Nikitoka nyumbani baba akishaniambia nani anaweza
Mtu akwambii kitu.
Wazazi nao wana mchango.
akaongea sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo ile confidence baba alishanitengenezea kwamba yani chochote kile unaweza.
Na huyo anaonekana ni baba bora sana.
Kwa hiyo hata nikitoka nyumbani nikienda mtu akiniambia wewe achana na mimi, baba ashasema kwamba mimi naweza.
Baba ashasema mimi.
Na babangu alikuwa akiniita jioni, Shangwe njoo tunakula wote, nini na nini changamoto nini, ukimwambia anakuambia unaweza.
Wow, mashallah.
Yani utafika mbali na kuona uko mbali. Kwa hiyo ile ilikuwa inazidi kunipa nguvu. Kwa hiyo toka hapo as long as babangu kashaniambia.
Mzee wako anaitwa nani? Tumpe maua yake.
Babangu anaitwa Isaac Mgaya, ni mwalimu.
Makofi matatu kwa mzee. Safi sana.
Kwa hiyo ile kunijenga vile ilinipa confidence na natambua mchango wa baba sasa katika malezi.
Safi sana.
Kwa hiyo sasa imenipa confidence kiasi kwamba toka hapo yani
Na
Nimefurahi sana
ilikuwa
mpaka sasa.
umetambua mchango wa baba.
yani sana.
Nimefurahi sana.
Mpaka sasa tuna mhandisi Shangwe.
Kwa hiyo ile kunipa ile confidence, namshukuru Mungu hadi leo.
Ndio.
Naam.
Nilisema kwamba nitafanya chochote kama mwanaume anaweza kufanya na mimi naweza, na ndio maana niko hapa.
Ndio. Sawa.
George, sasa katika ukuaji kama ambavyo amegusia Shangwe, kuna baadhi ya watoto unakuta wana matamanio ya kufanya vitu vya kihandisi handisi, mfano atafungua redio, ataharibu hichi kwa namna ambavyo inaonekana anavyofanya.
Leo unamuona kabisa vitu kuna vitu anatengeneza tengeneza nini.
Sasa unakuta wakati mwingine mzazi kumwelewa mapema inakuwa ni shida, anamkataza katika vitu kama hivyo. Sijui hili lina ukweli kiasi gani kwa mtoto ambaye anakuwa na matamanio ya kutaka kugundua vitu ambavyo vinafanana na masuala ya kihandisi, na unadhani pia kama alivyosema Shangwe, nafasi ya wazazi katika kuwasaidia kukua ndani ya hilo?
Asante. Naweza kusema kwanza wazazi ama walezi wanakosea sana katika maisha ya mtoto, hasa kipindi ambacho mtoto anakuwa na utundu. Ninaweza kusema binafsi mimi wakati niko mtoto nilikuwa napenda sana kuchezea magari, yani muda mwingine nakuta nimekorofisha kitu fulani. Utotoni nilianza kuitwa engineer wakati niko mtoto. Ninakuwa nimekuja kuwa engineer kweli. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa kiasi kikubwa watoto wanapokuwa watundu, Katika vitu tofauti tofauti, kudadisi, kuwa mtundu katika namna tofauti tofauti, kujenga. Unajua watoto wanajenga, watoto wanatengeneza magari yale ambayo tulikuwa tukitengeneza kama watoto.
Natumia waya.
Yes. Kwa hiyo kwa
Waya.
Maboksi.
asilimia kubwa nikwambie watoto wale wale ambao tunaweza kuwa tunawakataza au tunawasitisha, tunawaambia jamani usifanye kitu fulani, utakufa, utafanya hivi, unazima ndoto ambayo sasa hiyo ndoto ingekuja kuwa talent kubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Mtoto yule angekuja kuwa mtu fulani, lakini kwa sababu ya kumzuia au kumkataza asifanye kitu fulani, unajikuta umezima ile ndoto. Kwa hiyo watoto waachwe, vile vitu ambavyo wanatengeneza tunaviona ni kama vikaragosi. Mimi mama yangu, naweza kusema mama yangu ndo amenitengenezea namna bora au njia nzuri ya kuja kuwa engineer, kwa sababu alikuwa wa kwanza kuninunulia gari, yale magari ambayo tunanunua toys.
Ah, toys.
Yes, alinunulia gari, aliniletea mama.
Ah.
Mbona umeogopa?
Kwa hiyo aliniletea toys.
Ndio.
Nikawa naliendesha lile toys, lakini baadaye ninajaribu kuanza kulitengeneza, nikilifungua nafanya ule udadisi ambao nilikuwa nikiufanya.
Kulifungua.
Baadaye nimeendelea, nimekuwa ni mtu ambaye nikawa nagusagusa majenereta haya ya kizima yakifanya nini na yafungua. Kwa hiyo nikajikuta nakuwa na nili fulani,
Passion.
Interest fulani.
interest fulani kwenye engineering. Nilipofika nadhani ilikuwa form 4, yes. Mwalimu akauliza, huwa kuna maswali yanaulizwa, ungependa kuwa nani? Nikasema nitakuwa engineer. By that day nilikuwa sijui yani engineer ni mtu gani, yes, au anafanya nini, lakini nilikuwa na idea.
Au anafanya mambo gani?
Then nika.
Ukakua huko mpaka leo.
Yes. Mpaka leo. Lakini historia ya shule naweza
Tuna mhandisi George naye.
Na sasa hivi umekuwa mechanical.
nikawapa kidogo tu labda. Engineer.
Mashallah.
Yes. Kwa naweza kusema hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Tukija kwako Jackson, yapo mengi ambayo yaligusiwa na kile ambacho alikieleza, nadhani tuliona katika habari mimi na mwenzangu, waziri mkuu alisema nafasi ya wahandisi ambao wanapewa, mfano wahandisi wa Tanzania katika miradi mbalimbali, wakati mwingine kunakuwa na changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza zinafanya mradi usikamilike.
Yeah. It's coming.
Shida inakuwa wapi?
Okay. Kama mlimsikiliza waziri kwa makini, na alisema kuna sehemu fulani pale waliwahi kupewa mradi.
Si kwa wote, ni baadhi.
Ni baadhi wakapewa mradi baada ya kuwa wamepata ile pesa ya advance, wakaona ile fungu sasa limekuwa ni kubwa,
Wakachimba.
Wakagawana, ikawaje?
wakagawana, alafu ile timu ikatawanyika na hakuna mradi ambao ukiangalia of course ni kitu kibaya, kwa sababu kama watu wa ndani mnaweza mkaaminika mkapewa project kama hiyo, alafu mkafanya vitu ambavyo ni vinashusha vile viwango vya kiinjinia, kwa mnakuwa mmewadhalilisha wahandisi, lakini pia mmedhalilisha na taifa kwa ujumla.
Uliendelea.
Na alitoa mfano kwamba kwa nchi zingine mtu anapewa project, anatengeneza pale banda lake na nini mpaka mradi ukamilike ndio anafanyaje?
Anapewa mzigo wake.
Lakini sisi umeshapata tayari chako, unatamani ukalale kwenye gorofa siku hiyo hiyo, hoteli nzuri, uanze kula kifahari. Hauwezi ukaachieve zile ndoto ambazo nchi inatamani kuzifikia. Kwa hiyo ni challenge ambayo inatakiwa sisi kama wahandisi wa ndani tuwe nayo, ya kwamba sasa hivi tunazungumzia mambo ya local content, ya kwamba sisi wahandisi tupate nafasi katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo ya nini ya nchi. Ni lazima tujitambue kwamba sisi ni akina nani kwenye hili taifa, hasa tunapokuwa tunafanya hizi project kubwa kubwa kwa ajili kuipush Tanzania isonge mbele. Kwa hiyo sisi tuna encourage kama sikukuu hii ya uhandisi ya kwamba, na waziri of course aliahidi kwamba atakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba wahandisi wa ndani wanapata nguvu katika maendeleo ya nchi na kimataifa pia. Kwa ni lazima na sisi tujitambue kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha hili taifa linasonga mbele.
Sawa sawa. Kuna namna baadhi ya watu wanaochukulia wahandisi wa ndani sababu bana, wahandisi wa ndani ukitaka ghorofa lianguke baada ya siku kadhaa basi lijengwe na wahandisi wa ndani, au ukitaka barabara ianze kuwa na zile cracks ijengwe na wahandisi wa ndani, na hivyo ikajenga kasumba kwamba wahandisi bora ambao wanaweza wakajenga vitu vyetu kwa viwango vya kimataifa ni wahandisi Kampuni za nje, na kimsingi hata ukiangalia miradi mikubwa bado kampuni za nje ni nyingi ama
Na wahandisi wa ndani. The cracks, yeah.
Yes.
zimepewa tenda kuliko kampuni za hapa ndani Tanzania.
It is true.
Mnadhani ni kwa nini? Tuanze na Kazingo.
Asante. Naweza kusema nimeshiriki katika miradi tofauti tofauti inayoendelea kimikakati, ujenzi wa mradi wa mwendo kasi
Bwawa mwendo kasi
SGR.
wa reli SGR, yes, Standard Gauge Railway. Lakini nimeshiriki katika huu mradi ambao unaendelea sasa hivi ambao unaiona karibia kuisha sasa wa Stiegler's Gorge au Julius Hydropower Project. Ni kwamba ndio miradi mikubwa ambayo
Hiyo ndio miradi mikubwa miwili ya nchi kwa sasa.
ya nchi ya.
kwa sasa, yes. Japo kuna mradi ambao unakuja tena wa bomba la mafuta huko hot na muda wowote unaanza soon.
Naam.
Sasa ninaweza kusema kwamba kiukweli serikali imeweka mfumo mzuri wa wahandisi ambao ni wazawa au local engineers kushiriki katika hii miradi, na ninaweza kusema kwamba wahandisi washauri na sisi wahandisi ambao tunakuwa tumemjoin contractor ambao umesema contractor wengi wanatoka wapi?
Nje.
Wanatoka nje. Lakini kiuhalisia mfumo mkubwa asilimia 80 ya asilimia 80 ya package nzima unakuta Watanzania ndo tunakuwa na nafasi kubwa ya kusimamia hii miradi, kwa maana ya kwamba upande wa mkandarasi na upande wa ushauri, yani unasema consultancy.
Ndio. Yeah.
Consultancy ya mradi mzima unakuta kule kote ni Watanzania. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba wajenzi wakuu ni sisi wenyewe Watanzania. Ukiangalia miradi yote ambayo imesimama yote, huu mradi wa SGR na mradi huu ambao wa Stiegler's Gorge unaoendelea, msimamizi mkuu ni Mtanzania.
Ndio. Sasa nini kinafanya tusiaminike tupewe mradi tusimamie, yani kama contractor, yani kama kampuni ya Kitanzania ipewe mkataba bana, nyie huu mradi tunawakabidhi nyie?
Nadhani kitu kikubwa sana ni kwenye management. Kwenye management hatujawa na kandarasi ambayo ina uwezo mzuri wa kufanya management ya project kubwa, lakini pia na uzoefu wa kutekeleza project kama hizo. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna standard fulani ambazo huwa tunazisikia, standard za management ISO fulani. Unakuta kwenye kandarasi tulizonazo hapa Tanzania bado hazijawa na viwango vizuri vya kuweza kumanage project kubwa, lakini pia uzoefu.
Yeah. Nini kifanyike ili tufikie huko?
Ninaweza kusema kwamba mpaka sasa hivi tulipo tuko sehemu nzuri. Tuko sehemu nzuri ya kusema kwamba tunaweza kuanza kumanage project kuanzia hizo ndogo ndogo mpaka kubwa, kwa sababu tayari uzoefu tumeupata kupitia kwa wenzetu ambao wanakuja kujenga hapa ndani ya nchi. Tulikuwa na kampuni ya Yapı Merkezi kutoka wapi? Kule Uturuki, lakini tuna kampuni kutoka Egypt ambayo zina manage pale ujenzi wa Stiegler's Gorge.
Ndio.
Ni kampuni ambazo sisi kama wahandisi tumekuwa mle ndani, tumekuwa tukipata uzoefu wa jinsi gani ya kumanage project kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeshajengewa uwezo wahandisi wazawa wa kuweza kuanza ku manage project kubwa.
Basi bana baadaye bwana, baada ya miaka kadhaa, Engineer Kazingo, tukija kuzungumza hapa, tunazungumza bwana, uwe na kampuni kubwa ya uhandisi, labda wewe na wenzako au wewe mwenyewe, lakini vyovyote vile, ila tuone Watanzania mkichukua nafasi ya kuongoza.
Yeah, naweza kusema hivyo.
Kwa dakika hizi chache zilizosalia, labda kwa dakika moja moja, katika hilo hilo, mnadhani nini kifanyike ili kuinua wahandisi wa Tanzania na kuwafanya wawe na viwango vya kimataifa? Tuanze na Jackson na then tutamalizia na Shangwe.
Okay, asante. Ni lazima tuangalie katika policy, sera za nchi yetu na mikataba ambayo tunayoingia, si ndio hivyo? Maana yake tuangalie pia na policy ya wahandisi, kwa sababu tuna wanaajiri local, tunazungumzia wale watu wanaokuja kufanya kazi.
Sera ina shida gani kwani?
Tunapozungumzia sera, unaweza kukuta wale wakandarasi wanaweza kuingia kufanya kazi. Kwa mfano mimi natokea Barrick, ambao wanafanya mining process, which excavation na uchimbaji. Sasa mtu anaweza akaajiriwa kufanya mradi fulani, lakini ndani yake kusiwa na watu ambao ni competent, kusiwa na uhandisi ndani yake.
Umeona? Kwa anakuwa anapeleka mradi, amepewa Mtanzania kupeleka, lakini watu wale waajiri, je, wana uzoefu wa kuendesha huo mradi? Unaweza kukuta na mtu ana mtu wa civil peke yake, lakini katika miradi ya civil lazima uhitaji mtu mechanical engineer.
Kwa mabadiliko, mapitio ya sera, jambo lingine
Ya nyingine ni provide training ya kwamba
Mafunzo.
Mafunzo haya.
Mafunzo yazidi kuimarishwa, ya kwamba unapomtazama kwamba leo Jackson ni mechanical, amefanya kazi maeneo fulani ya mechanical, labda kwenye kwa mfano kule ndani tuna mashine za drill rigs, apate training zaidi ambayo itamwezesha kuja kuweka urithi mwingine kwa wenzake.
Sawa. Na Shangwe, tumalize, tuna sekunde chache zimesalia kufika saa 2 kamili. Tumalizie hapo. Kwa wewe unaonaje?
Mimi naona wale wahandisi ambao wanatoka wamemaliza chuo wengi wanatamani kuingia na kuanzisha makampuni, lakini changamoto kubwa hawana mitaji ya kuanzisha. Kwa hiyo serikali iangalie, itupatie mitaji kwa sababu kazi za kihandisi zinahitaji pesa nyingi.
Kwenye swala la mitaji. Sawa, tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Kwa kifupi sana George.
Naona bwana kwa kifupi sana, sekunde 2.
Serikali iwekeze katika mifumo ya kuwezesha elimu hii ya uhandisi. Kwa mfano sisi tunakotokea kwenye vyuo kuna changamoto zake. Kwa hiyo leo hii ukiangalia nchi nyingi ambazo zimeendelea ni zile ambazo ziliwekeza katika sayansi na teknolojia. Kwa hiyo leo hii serikali ikiangalia ikaingiza mkono wake kuwezesha hii taaluma hii ya sayansi na teknolojia, nyanja zote zinazohusiana na sayansi na teknolojia ukiwemo na uhandisi, nchi itaendelea maradufu, kwa sababu tunasema baada ya Mungu anayefuata ni injinia.
Kwenye teknolojia. Naam. Itapiga hatua.
Kwa kila kitu ya
Sio kwamba ni teknolojia.
Na
teknolojia, uhandisi ndo backbone ya
Haya bwana.
wahandisi wapo ndani ya
Sawa.
yes.
teknolojia.
Yeah.
Mhandisi ni muumbaji.
Asanteni sana. Kwa kuwa leo ni siku ya wahandisi, ngoja tuwaachie wapige chapuo kwa sababu muda pia umetuishia, lakini tunawashukuru sana na
Sawa sawa. Basi wacha tunyamaze.
Asante.
tunawatakia kila heri katika maadhimisho
Asante sana.
Asante.
ya siku hii. Asanteni sana.